أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ثم به نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم لقائه. أما بعد، قال صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu mpendwa Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na neema zake kwetu, neema ambazo Allah mwenyewe anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ametuchagua miongoni mwa wengi akatubakisha katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kudarasishana kitabu kitukufu cha Qur'ani. Halitokani na uwezo wetu, bali hili linatokana na taufiki zake Allah subhanahu wa ta'ala kwetu. Tunakuomba Mola wetu uliotukusanya mahala hapa kwa fadhila zako, ukatukusanye katika pepo kwa rehma zako, ukatukusanye kwenye pepo na wazazi wetu, ukatukusanye kwenye pepo na ahali zetu, ukatujumuishe peponi na vizazi vyetu, ya arhamar rahimin. Aya ambayo katika darsa letu tulisimama katika darsa lililotangulia likiwa bado linaendelea katika sura ya 9, Suratu Tauba, ni aya ya 73, aya ambayo ilikuwa inamuamrisha kiongozi wetu Nabii Muhammad, na kwa kupitia yeye Allah anawaamrisha wafuasi wa Mtume Muhammad. Wafuasi hawa huwa wanajulikana kuwa ni Waislamu au waumini. Anamwambia mtume wake, ya ayuhan nabiyu, ewe mtukufu wa darja, jahidil kuffara, pambana na makafiri, pigana na makafiri, walmunafiqina, pambana na wanafiki, pambana na unafiki, waghludh alaihim, alafu kwa makafiri, kwa wanafiki usiwe na hurma nao, usiwe na mapenzi nao. Wamaawahum jahannam, na makazi ya makafiri na wanafiki Kama watakufa na sifa hizo, makazi yao ni motoni. Wa bi'sal masir, na ubaya wa marejeo ni mtu siku ya Kiyama kuwa yeye ni katika watu wa motoni. Katika tafsiri tulipokuwa tumepita jana, tulisoma maelezo ya Ibnu Abbasi akiitafsiri aya hii. Alikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha mtume wake kuhusu jihadi, kupambana na makafiri bisaifi, kwa kutumia upanga na kwa kutumia silaha yoyote ile ambayo itakuwa inaweza kuleta mafanikio katika vita dhidi ya makafiri na ukafiri. Lakini walmunafiqina, ama vita na mapambano dhidi ya wanafiki, bilisani, hawa vita yao ni kwa kutumia ulimi, kuwabainishia kwamba Mwenyezi Mungu anawajua mipango yenu, Mwenyezi Mungu anaijua mikakati yenu, Mwenyezi Mungu anaijua. Pambaneni na makafiri na wanafiki katika hali hiyo. Alafu Allah akaendelea kutwambia waghludhu alaihim, kwa maana ushdud alaihim biljihadi, jihadi ya makafiri isiwe na hurma, isiwe na upole, isiwe na kuwaangalia hawa ni ndugu zetu, maadamu ni makafiri hao ni maadui zetu. Waghludhu alaihim, kwa maana ushdud alaihim biljihadi walqitali walirab, kwa jihadi kuwaua na kuwahofisha. Wa maawahum jahannam, na hawa makazi yao ni motoni. Ay maskanuhum wa mathwahum jahannam wa bi'sal masir, ay bi'sal makanu alladhi yusaru ilayhi jahannam, mafikilio na makazi mabaya kabisa ambayo makafiri na wanafiki watayarejelea ni makazi ya wao kwenda kuishi motoni. Katika Suratul Hajj Allah tabaraka wa taala anamwambia wajahidu, anawambia waumini wajahidu, waumini piganeni jihadi fillahi, katika kuipigania dini ya Allah, katika kuipigania heshima ya Allah, katika kuutetea utukufu wa Allah. Piganeni jihadi haqa jihadihi, vile inavyostahiki kumpigania Allah, vile inavyostahiki kuipigania dini ya Allah, vile inavyostahiki kumpigania mtume wa Allah, vile inavyopasa kuwanusuru na kuwapigania waumini wa dini ya Allah. Jahidu, jahidu fillahi wajahidu fillahi haqa jihadihi, vile inavyostahiki kupiganiwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja hadithi ya Bwana Mtume, jahidul kuffara biaidikum, makafiri pambaneni nao kwa mikono yenu, wa alsinatikum, na mupambane nao vile vile kwa ndimi zenu. Lakini iko jihadi nyingine ambayo watu wengi inapotajwa jihadi huwa tunakimbilia jihadi ya kwenda kupambana na makafiri kwa njia ya silaha. Iko jihadi nyingine watu wengi hawaifahamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaibainisha jihadi hiyo, anasema wajahidu ahawaakum, matamanio yenu nayo ni adui yenu. Kwa hivyo Mtume anatuambia wajahidu ahawaakum, yapigeni vita matamanio yenu ya nafsi. Nafsi ni kitu kibaya, mara nyingi nafsi inaamrisha mambo mabaya. Wama ubari'u nafsi Inna nafsa la ammaratu bisui illa ma rahima rabbi. Maneno haya anayasema Nabii Allahi Yusuf, Mwenyezi Mungu anayathibitisha katika Qur'ani kwamba nafsi ni adui mkubwa wa mwanadamu, na kwa maana hiyo ndio katika hadithi Mtume anatuambia wajahidu ahawaakum, yapigeni vita matamanio yenu, pinganeni sana na matamanio ya nafsi zenu, kama tujahidu aadaakum, kama munavyopigana vita na kupambana na maadui zenu ambao ni makafiri, basi piganeni vita na matamanio ya nafsi zenu. Hapa tulipofika na kukwama, tunashindwa sasa, hatwendi mbele, haturudi nyuma, tunashindwa, hatuwezi kutengeneza mipango ya mafanikio na ya maendeleo. Ni kwa sababu tuliyapenda na tuliongozwa na matamanio ya nafsi zetu, tukaacha mfumo na utaratibu wa Mola wetu. Sasa tumekwenda, tumefika mahala tumekwama. Nani atatukwamua? Tunashindwa kumuelewa wa kutukwamua. Lakini uhalisia na ukweli wa kutukwamua ni kurudi katika maelekezo ya Allah. Lakini nani atakayethubutu kusema kwamba sasa tunatoka katika mfumo ulioshindwa, tunataka twende katika mfumo ambao hautashindwa? Na mfumo ambao haushindwi ni mfumo aliyouweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote tunakubaliana kauli ya Allah. Allah anatuambia katika Suratu Dhariyati, wama umiru illa liyabudu Allah. Anasema katika Suratu Dhariyati, anasema subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nimewaumba wanadamu na majini, nataka waishi katika mfumo ambao mimi ninautaka. Maana illa liya'budun, illa liya'rifuni, nimewaumba wapate wanijue, hawakuwa wananijua, kwa hivyo nimewaumba. Allah anasema tupate kumjua Allah. Tukisha kumjua Allah tutaona anachostahiki Allah ambacho ni ibada. Alafu akasema ma uridu minhum min rizqin, suala la riziki viumbe sikuwakabidhi wao, suala la riziki sikulikabidhi kwa wanadamu. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu minhum an yut'imun. Kwa nini? Innahu huwa razzaqu. Suala la riziki dhamana kachukua Mwenyezi Mungu, dhul quwwati lmatin. Lakini tumemnyang'anya suala hilo Mwenyezi Mungu, tukajifanya sisi ndio wasomi wa uchumi, sisi ndio wasomi wa maendeleo, sisi ndio wasomi wa kilimo cha kisasa, sisi ndio mabingwa wa umwagiliaji. Kinachopatikana na usomi wetu hakipo. Kwa maana hiyo tumefeli. Kama tunataka tufanikiwe, turudi hapo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tukifanya hivyo, Allah anatuthibitishia ma uridu minhum min rizqin, sitaki waangaike na suala la riziki. Sio kwa maana usifanye kazi, sio kwa maana usende shamba, utafanya kazi, hicho kidogo utakachokipata Mwenyezi Mungu atakitia baraka. Utakwenda shamba, utalima padogo, kwa kuwa wewe ni sababu, Mungu ataleta riziki zilizokuwa nyingi. Hiyo ndiyo maana ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, sitaki dhamana ya chakula waichukue wanadamu. Tayib, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala akituhimiza sisi kama waumini Kuipigania, kuinusuru na kuitetea dini ya Allah aliyotutaka tuishi katika dini hiyo. Aya zetu bado zinaendelea kuwazungumzia wanafiki. Wanafiki ni watu wabaya sana. Mwenyezi Mungu anasema yahalifuna, yahalifuna billahi, wanafiki wanaapa, wanafiki wataendelea kuapa kwa majina ya Allah, kwa sifa za Allah, kwa utukufu wa Allah. Maqalu, hayo maneno mabaya yaliyokufikia Muhammad, kama utawauliza wataapa kwa viapo vyote, maqalu, kwamba wao hawakusema bali wamekuja kuzuliwa. Ay yahalifu almunafiquna, wanafiki wataapa, kwa sababu wanafiki hawaoni tabu kuapa, kwa sababu viapo kwa wanafiki ndiyo nguzo zao, ndiyo tegemeo lao, ndiyo mahala pa kujifichia. Kwa hivyo Allah anasema yahalifu almunafiquna, wanafiki wataapa, annahum, kwamba wao maqalu, hawakusema, alladhi balaghaka anhum minassabi, yale matusi yaliyokufikia kutoka kwao wao, hawatakubali kwamba wao wamekutukana, hawatokubali kwamba wao wamesema maneno mabaya dhidi yako wewe Muhammad, pale utakapowaita kuwauliza. Hiyo ndiyo sifa yao wanafiki, wako tayari kuchukua viapo ili wapate kuaminiwa katika jamii. Anatufahamisha hivyo Subhanahu wa Ta'ala. Alafu Allah anatuambia walaqad qalu, pamoja na kwamba wanaapa na watakuwa wakiapa, lakini maneno mabaya wamesema. Walaqad qalu, wallahi wamesema, kalimatal kufri, neno la ukafiri wamelisema. Katika sababu nuzuli anatuambia mmoja wa wana wazuoni wakubwa Al-Imamu Qatada anasema nazalati fi Abdillah ibn Ubay ibn Salul. Hii aya sababu ya kuteremshwa kwake ni huyu raisi wa wanafiki Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Huyu ndiyo sababu ya kuteremshwa aya hii, lakini wanatuambia wanawazuoni, walibratu biumumi lafdhi, tunachotakiwa kuzingatia hapa, ili tamko limewazungumza watu wote wenye sifa kama ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul, la bikhususi sababi, tusiangalie sababu ya aya hii, fulani alisema namna fulani ndiyo ikashukwa aya hii, kwa hivyo inamuhusu yeye. Hapana. Alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Kwa hivyo Qatada anatuambia nazalat, iliteremka aya hiyo fi Abdillah ibn Ubay, wadhalika annahu qtatala rajulani. Sababu yenyewe ni kwamba kuna watu wawili uliowapitia ubinadamu wakaingiana mwilini wakapigana, na wote ni Waislamu. Mmoja wa kabila la Bani Juhaina na mmoja ni wa kabila la watu wa Madina. Kwa hivyo mmoja ni mtu wa Maka na mmoja ni mtu wa Madina. Kwa hivyo katika ugomvi huo, fa'alal Juhainiyu alal Ansari, yule wa kabila la Bani Juhaina ambaye ni muhajir, yeye alionekana kuwa na nguvu zaidi kumzidi yule mtu wa Madina. Faqala Ibnu Saluli, akasema Abdullah ibn Saluli lil ansari, kuambia watu wa Madina, ala tansuruna akhakum, Kwa nini hamumnusuru ndugu yenu? Maana yake Abdullahi hapa anatengeneza ukabila, hapa anatengeneza uanani ya ubinafsi kwamba huyu ni mtu wa Madina, inakuwaje mnamuacha mtu wa Madina anapigwa na mtu wa Maka? Ziko baadhi ya nchi watu wanaishi katika mazingira hayo, hawapeani kazi kwa sababu huyu mtu wa Maka, hawasaidiani kwa sababu huyu mtu wa Madina. Wanaishi katika mifumo ya kisheitani. Innamal mu'minuna ikhwa, lakini hata uache huo udugu wa imani katika hizo nchi, wao si ndugu wa nchi moja. Sasa Abdullahi ndio mifumo yake hiyo. Kwa hivyo anayeleta mifumo kama hiyo katika taifa lolote lile, huyo anafuata nyayo za Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kwa hivyo na yeye atakuwa mnafiki anayewabagua watu kwa kuzingatia kazaliwa wapi. Abdullah ibn Ubay anawalaumu watu wa Madina, ala tansuruna akhakum, kwa nini hamumnusuru ndugu yenu? Wallahi, namuapa Mungu, anasema Abdullah, ma mithluna, haukuwa mfano wetu sisi, haukuwa mfano wetu wa mithlu wa mathalu Muhammadin, na mfano wa Muhammad, illa kama qala alqail, isipokuwa mfano wetu unafanana na maneno ya msemaji aliyosema, sammin kalbaka ya akuluka, sammin kalbaka, mnenepeshe mbwa wako, lakini iko siku mbwa wako atakung'ata mwenyewe. Hawa watu wa Maka wamekuja hapa, tumewanenepesha, sasa wanatugeukia wenyewe. Sammin kalbaka ya akulka, huu ni msemo katika misemo ya Kiarabu. Mnenepeshe mbwa wako, alafu mbwa wako anakula mwenyewe, anakula wewe uliyomnenepesha. Fa anzala Allahu fihi hadhihi alaya, ndipo Mungu alipoiteremsha aya hii. Kama utamwita Abdullahi kumuuliza habari hizi, yahalifuna billahi ma qalu, maneno haya walioyasema wataapa kwa Mwenyezi Mungu, hawakusema. Hiyo ndiyo sifa ya wanafiki. Ittakhadhu aimanahum junnatan, wamezifanya viapo vyao kuwa ndiyo ngome ya kujifichia ili waonekane wa kweli. Wengine wanaapa, wengine wanajitwisha misahafu, ukweli hawana. Wengine wanajitwisha misahafu halafu wanaiba. Unashangaa wewe, huyu si alinyanyua msahafu? Kumbe maneno ya Mwenyezi Mungu yanaendelea tu. Ittakhadhu aimanahum junnatan, vile viapo sio vya kuthibitisha kwamba wao wanamuamini Mwenyezi Mungu, wanaiamini Qur'ani na kumwamini mtume aliyoileta Qur'ani, bali baadhi ya watu wanaoapa wanavifanya viapo vile kuwa ni mahala pa kujifichia. Kaapa bwana. Tayib, Allah anasema walaqad qalu, wallahi wamesema Muhammad kalimatal kufuri, wamesema neno la ukafiri. Hiya qaulu Ibn Salul, katika jumla ya aliyoyasema Ibn Salul, yaquluna, wanapanga bajeti, wanasema wanafiki, la in raja'na ila almadinati, wallahi tukirudi mjini Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, wenye Madina yao wallahi watawatoa watu dhalili waliokimbilia kwao.
Al-a'azzu ndio wanasema wao wakina Abdullah ibn Ubay kwamba wao ni watukufu, wao ni waheshimiwa, wao ndio Madina yao. Lakini mtume na waliohamia Maka hawa ndio wadhalilifu, kwa kuwa wamehamia katika nchi yetu, na haya wanayotufanyia, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, waheshimiwa watawahamisha wale wadhalilifu waliokuja katika nchi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, anawaambia waumini, hili lisiwahuzunishe. Walillahi lizzatu walirasulihi, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu Jalla waala, na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo humpa utukufu anayemtaka yeye. Walirasulihi, Mwenyezi Mungu anasema utukufu ni wa mtume wake Muhammad. Walilmuuminina, na utukufu ni waumini ambao Mungu amewapa. Walakinna almunafiqina la ya'lamun, lakini wanafiki mpaka sasa hawaujui utukufu ni milki ya Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu humpa utukufu anayemtaka. Na wallahi kama si maneno haya ya Mwenyezi Mungu kututhibitishia hivi, wallahi kuna watu walikuwa na sifa kabisa za kiusomaji, za kiutendaji, lakini wasingelipata ajira katika baadhi ya mataifa kutokana na makabila yao, kutokana na sehemu walizozaliwa. Lakini kwa sababu Allah ndiyo anayeamua kumfikisha mtu pale, hivyo hivyo kwa tabutabu anapenya penya, utamshitukia kakaa pale. Wale wenye itikadi zile za kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul watabaki wanapiga kelele, fulani yule, yule Myahudi yule, yule Mnaswara yule, inabaki maneno kama hayo. Lakini kauli ya Mwenyezi Mungu anatuambia katika suratu Ali Imran, kulillahumma malikal mulki tuutil mulka. Basi aya hizi watu wanazisoma usiku na mchana, lakini wallahi zinasomwa katika ncha za ndimi tu, lakini wallahi hawaziamini. Hawaziamini aya kama hizi. Na mtu asiyoziamini aya za Mwenyezi Mungu, huyo hata Uislamu hana. Tayib, anatuambia hivyo, walaqad qalu kalimatal kufuri wakafaru, tena wakadhihirisha ukafiri baada islamihim, baada ya kuwa walislimu kwa ncha zao za ulimi. Ay adharu lkufra baada idhari lislam, huko mwanzo walidhihirisha Uislamu kwa kule kutamka shahada, Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, wanasema hivyo, tunashuhudia kwa ncha zao za ulimi, lakini Mwenyezi Mungu anasema wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, wanafiki ni waongo, hata ukiwaona wanaingia msikitini. Tayib, wahamu, wanafiki wakaazimia wakakusudia bima lam yanalu, kufanya jambo ambalo hawakufanikiwa kulifanya. Wahamu, wanafiki wameazimia, wamekusudia bima, kulifanya jambo ambalo lam yanalu, hawakuweza kulifikia kulifanya jambo hilo. Qala Ibn Kathir, anasema Ibn Kathir, hum nafaru minal munafiqina, hawa nao wazungumza hapa Allah ni kundi la wanafiki. Hamu bilfatiki bin nabii, walikusudia wamvamie bwana mtume bila ya mtume kufahamu, alafu wamuue. Hamu, waliazimia hawa bilfatiki bin nabii sallama, wamuue bwana mtume inda audatihi min Tabuk, wakati mtume akirejelea kutoka katika vita vya Tabuk. Wakanu bid'ata ashara rajulan, walikuwa zaidi ya watu Bidhata ashara rajulan, zaidi ya watu 10. Malengo yao akirejea Bwana Mtume tumuue. Na watu hawa ndiyo Mwenyezi Mungu aliyowazungumza ndani ya surati Tauba, akasema walladhina takhadhu masjidan dhirara, wanafiki wengine ni wale ambao wamejenga nyumba wakaiita jina la kwamba huu ni msikiti, lakini wakaazimia nyumba yao siku ya ufunguzi wake mgeni rasmi awe Bwana Mtume, lakini azma yao atakapokuja kufungua huo msikiti wao ndiyo siku ambayo wamuue. Ndiyo lam yanalu, lile walilokusudia hawakuweza kufanikiwa. Walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufra, na msikiti wa kuimarisha ukafiri, wa tafriqan baina almu'minina, na msikiti ambao madhumuni yake kuwagawa waumini, kuwagawa waumini, wa irsadan liman haraba Allaha wa rasula, na kuufanya kituo cha wale watu ambao watampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake. Msikiti huo ulikuwa hizo ndiyo sifa zake min qablu. Wala yahalifanna, lakini utakapokwenda kuubomoa wataapa in aradna illa alhusna, sisi katika kujenga msikiti huu hatukukusudia isipokuwa wema. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Pamoja na kwamba wamejenga nyumba wakasema huu ni msikiti, lakini kauli hiyo ni uongo. Kwa hivyo hata leo kama watu watajenga msikiti ukawa msikiti huo madhumuni yake kuleta madhara baina ya Waislamu, ikawa msikiti huo madhumuni yake kuwagawa Waislamu, itakuwa pia ni masjidu dhirar. Ukiwa na sifa mbili hizo tu, tafriqan baina almu'minina, hapa ushakuwepo msikiti, lakini kwa kuwa tuna malengo yetu, nyumba ya tatu hapo tukaamua kujenga msikiti mwingine, alafu tukawa tunapiga vita msikiti huu, huo msikiti uliojengwa hapo utakuwa masjidu dhirar. Na Mwenyezi Mungu anatuambia ule msikiti uliowekwa foundation yake, awalu masjid, msikiti ule wa mwanzo kabisa, usisa ala taqwa min awali yaumin ahaqu an taquma fihi. Kama utajengwa msikiti nyumba ya tatu, wakati hapa msikiti upo unatutosha, maana yake msikiti huo umekusudia tafriqan baina almu'minin. Mtume anaambiwa na Mola wake, msikiti huo usende kuswali. Kwa hivyo hata ukiuona leo, ukiwepo Bububu, ukiwepo Mchangani, ukiwepo Kwerekwe, ukiwepo popote pale, kama utajengwa msikiti katika madhumuni hao, msikiti huo usende kuswali. La masjidun usisa ala taqwa min awali yaumin ahaqu an taquma fihi. Msikiti wenye foundation ya uchamungu sio ule unaojengwa kwa ushindani. Nenda kaswali uliojengwa kwa uchamungu. Toka zamani kilijengwa cha kuswalia watu 5, mpaka sasa wanaswali watu 500. Nenda kaswali msikiti huo. Kwa hivyo watu hawa ndio walikuwa na malengo ya kumuua Bwana Mtume, ndio wahamu walikuwa na azma bima lam yanalu, kwa mambo ambayo hawakuyafikiria. Allah anasema wama naqamu, kwa kweli wanafiki makafiri hawachukii, hawawanakamishi Waislamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu, isipokuwa ni kwa sababu Mungu amewaneemesha hao makafiri, isipokuwa kwa sababu Mtume amewaneemesha hao makafiri na wanafiki, min fadhilihi, Maana yake nini? Neema za Mungu kwa waumini ni kule kumleta Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alafu akamwambia usiwaue wanafiki, pamoja na kwamba ushawafahamu. Lakini neema za Mungu pale alipomwambia mtume wake, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, Mungu hawezi kuwaadhibu makafiri wa Maka hali ya kuwa na wewe bado unaishi Maka. Kwa hivyo mtume, wanapata watu manfaa ya kubaki salama kwa sababu ya Mtume Muhammad bado anaishi katika ardhi ya Maka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wama naqamu, hao wanafiki na makafiri hawawachukii Waislamu illa an aghnahumullahu, isipokuwa ni kwa sababu ya kuwatosheleza Mwenyezi Mungu watu hao, wa rasuluhu, na mtume wake, min fadlihi, kutokana na fadhila zake. Tafsiri ya maana ay maabu ala rasuli, makafiri hawamtii aibu yoyote bwana mtume, wa malahu indahum dhambun, wala mtume mbele ya makafiri hana kosa lolote. Maabu ala rasuli, hawamuaibishi bwana mtume, wa malahu indahum dhambun, wala mtume hana kosa lolote kwa makafiri, illa anna Allah aghnahum, isipokuwa ni kwamba Mungu amewaaghinisha watu hao bibarakatihi, kwa baraka zake, wa yumni saadatihi, na utukufu wa ubwana wake ambao mtume amepewa na Mola wake. Wa hadhihi sigha, tamko kama hili, tuqalu haithu la dhamba, husemwa pale patakapokuwa hakuna dhambi yoyote, kama alivyosema Subhana katika Suratul Buruji, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi alazizi alhamid. Tayib, baada ya hapo Mwenyezi Mungu anawalingania makafiri, anawalingania wanafiki ila taubati, bado milango yake ya msamaha iko wazi. Yoyote atakayetubia Mwenyezi Mungu atampokea pamoja na baya yote walioyafanya. Mwenyezi Mungu milango yake ya tauba iko wazi. Anasema Subhana, fa in yatubu, ikiwa wakitubu, wakirejea, wakikubali twaa ya Mwenyezi Mungu, yaku khairan lahum, itakuwa kheri kwao kama watarudi katika twaa ya Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba huko walimuasi Mwenyezi Mungu, dhambi zikajaa kutoka ardhini mpaka katika anana samai. Kama watu watatubu, Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yote waliyomkosea, na kwa fadhila zake madhambi hayo Mwenyezi Mungu atayabadilisha kuwa katika jumla ya amali njema za huyo mja. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, Mungu atabadilisha madhambi yao atayafanya yawe mema. Kwa nini? Wakana Allahu ghafura rahima, sifa yake Mungu ni msamehevu, sifa yake Mungu ni mrehemevu. Tumeteleza sana, tumemkosa sana Allah, tumemuasi sana Allah, bado milango ya Allah iko wazi kwetu. Tunaweza tukarudi kwa Allah, tukamuomba msamaha Allah, tukamuomba tulikoteleza atusamehe, bali tu kuna sharti ya tauba, yale mambo matatu ya msingi. Kwanza, ujute kwa nini ulifanya ulilolifanya. Lakini pili, ung'oke kutoka katika lile ulilolifanya. Na tatu, uweke azma kwamba mimi kwa taufiki ya Allah sitafanya tena nililolifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ghafurur Rahim, yupo anatubembeleza Mwenyezi Mungu turudi kwake. Ujana ulituzoa, Ujana una mambo mengi, ujana una vituko vingi. Sasa Mwenyezi Mungu kakufikisha mahala ambapo nywele nyeusi zimeshabadilika kuwa nyeupe. Katika kitu anachokiheshimu sana Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu ni kumuona mwanadamu ana nywele nyeupe. Mwenyezi Mungu kila nywele moja nyeupe, kama utasimama katika toa yake, anakulipa thawabu, kwa sababu Mungu anaziheshimu sana nywele nyeupe, kwa sababu anajua sasa wewe umeshafika mahala pa kujitambua. Lakini kama unavyoambiwa swala moja ya Maka katika msikiti mtukufu una thamani ya swala 100,000 za hapa Unguja, lakini na dhambi yake ina thamani hiyo hiyo kama ilivyokuwa kinyume chake cha thamani ya ibada. Ndiyo maana hata watu alipokufa Mtume walihama katika ile miji mitukufu kwa kuogopea, sasa hivi tunaweza tukateleza hapa, bora uteleze ukiwa unaishi Tomondo. Umefahamu? Tayib. Fa in yatubu, ikiwa waliomkosa Allah watarudi kwa Allah wakatubia, wakamuomba msamaha, wakang'oka katika maasi waliofanya, wakajuta kwa nini walifanya, wakaweka azma kwamba mimi kwa taufiki ya Allah sitafanya tena, yaku khairan lahum, Allah anasema hilo litakuwa ni jambo lenye maslahi kwao, ni jambo lenye kheri hilo. Ai fa in yatubu anin nifaqi, wakitubu watu wakaacha unafiki, wakitubu watu wakaacha maasi, yakun rujuuhum, itakuwa kurejea kwao, wataubatuhum, na kutubia kwao, khairan lahum, itakuwa ni kheri kwao, wa afdal, na litakuwa ni jambo bora. Fa in yatubu yaku khairan lahum, itakuwa kheri kwao. Wa in yatawallau, kama haya watayaona hayana maana, wakayapuuza, wakaamua kuishi wanavyotaka wao. Wa in yatawallau, ikiwa wataamua kuyapuuza haya, ayuridhu wayasiru, wakaendelea ala nifaqi wal isyani, Allah anasema yuadhibuhumullahu adhaban alima, kama watakufa na maasi ya hayo, kama watakufa na huo unafiki, Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu ambayo itaumiza. Ayuadhibuhum adhaban shadida, Mungu atawaadhibu adhabu kali kabisa fi dunia, hapa hapa duniani yataonekana matokeo ya makosa yao, wal akhira, na huko akhira tunakokwenda ndiko kutakakodhihiri adhabu za wale waliokwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli katika wakati wetu ni wakati mgumu sana mtu kujipambanua akasimama katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Ya ile mifano yetu ya Kiswahili, samaki anapooza mmoja, kubaki mzima katika mkusanyiko wa samaki hao inakuwa nadra sana, lakini wote huwa wameoza. Na kwa hivi sasa uchafu na maaswi namna yalivyotawala, zinaa usiseme, watu wanaume wanaposana, ulevi kila uchochoro, magesti ya kufanyia uchafu yamejaa tele, maaswi hayana wa kuyakemea, wanaovaa vitopu barabarani wamejazana, wanaovaa nguo zisizo na adabu hawana wa kuwakemea. Kwa sasa kuweza kuishi katika twaa ya Mwenyezi Mungu, kwa kweli unatakiwa kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio safari nyepesi jamani. Mwanamume yoyote, hili sio la kuficha.
Hata wanawazuoni wanatuambia ile kauli ya Mungu, wa khuliqa linsanu dhaifa, wanasema tafsiri yake udhaifu wenyewe annahu la yasbiru ala nisai, hawezi kuvumilia mwanamme kuwakosa wake. Je, ikiwa mitoto Mungu kaiumba masha Allah, lakini inatembea barabarani utupu, unafikiri ni ucha Mungu gani huo? Macho yako yasende yakaganda katika mzigo, lazima yatakwenda ugande tu mpaka uliofatana naye akijaaliwa na Mungu kukuzindua, bwana, utamgonga mtu hapo mbele ndio kwa sababu ya mizigo inavyotembea barabarani. Sasa hii mizigo hii ilikuwa inastahiki ikemewe, ilikuwa inastahiki ikemewe, na ndio maana Bwana Mtume akaamrishwa na Mola wake Subhanahu, qul li azwajika, kama kiongozi toa amri kwa wakezo, wabanatika, toa amri kwa watoto wako wa kike, wanisail mu'minina, toa amri kwa wake wote wa waumini. Wafanye nini hawa? Yudinina alaihinna min jalabibihinna, lazima wavae nguo zinazotambulika. Anaambiwa Bwana Mtume kama kiongozi achukue jukumu hilo. Tumefahamiana? Na we baba si kiongozi ndani ya nyumba eh? Chukua jukumu hilo. Kullukum wa kullukum tayib. Fa in yatawalla wa in yatawallaw, kama watapuuza maelekezo haya, ayuridhu wa yasiru ala nifaqi yuadhibuhumullahu adhaban alima, Mungu atawaadhibu hao. Ndiyo jawabu ya ini ya sharti, yuadhibuhumullahu adhaban alima, ay yuadhibuhum adhaban shadida fi dunya. Hapa ndipo panapotisha zaidi, yuadhibuhumullahu adhaban shadida fi dunya. Hatuijui adhabu gani, na wanafiki wapo, na maasi yapo, na ukafiri upo. Hatuwezi kujiaminisha kwamba adhabu aliyosema Mwenyezi Mungu sio ambayo mateso tunayoyapitia sasa katika dunia. Hatuwezi kujiaminisha. Tumebaki tunakamata tawi ambalo hata kutubeba halitubebi. Maisha yamekuwa magumu. Korona hiyo tumelitupia korona, ndiyo lililotusababishia maisha magumu. Korona, Mungu kasema basi msimuonee aliyekuwa hana makosa. Watu wanapigana Ukraine, dunia nzima inalia njaa, vita Ukraine, nchi mbili tu. Pengine tunachopambana nacho, yuadhibuhumullahu adhaban alima fi dunia, hatujui, Allahu a'lam. Na tusisome tukafikiria kila aya tunayoisoma wahusika wake wanakuja usoni kwetu, sio sisi. Tujitafsiri sisi na tujiangalie sisi. Sisi na maelezo haya ya Mungu tuko salama? Na tunakuwa salama kwa kigezo gani? Hukumu za Mwenyezi Mungu sizo, sheria za Mwenyezi Mungu sizo, utaratibu aliyouweka Mungu sio. Tunabakiji sisi kuwa salama? Man asha minkum fasayara ikhtilafan. Maneno haya Mtume aliwaambia maswahaba, na kweli maswahaba waliopata umri walikuja kuyaona mambo hawakutarajia. Wale wale maswahaba wakafanya maandamano, wale wale maswahaba wakahusika na mauaji ya Sayyidina Uthmani. Sasa ikiwa hivyo ndiyo ndivyo, leo je? Tayib, fi dunya wal akhirah wama lahum fil ardi, na hawatakuwa naye Watu wanaokwenda kinyume na amri za Allah katika dunia wanayoishi, min waliyin, hawatakuwa na mpenzi yoyote, wala nasir, wala hawatakuwa na mtu wa kuwatetea. Mungu atakapoleta adhabu hakuna mtetezi. Fungeni vilemba midomoni, zibeni mapua, mutembee na oksijeni, bado Mwenyezi Mungu anasema nikitaka kuleta kichapo changu hakuna mtetezi wa kukunusuruni. Na wala usifikirie korona imeondoka eti kwa kufunga vitambaa mdomoni. Wallahi hapa si kweli. Mungu tu alitaka kuwaonyesha kwamba yeye ana uwezo. Unajua kwa nini Nabii Isa alipewa miujiza ile ya kuweza kuhuisha waliokufa? Ni kwamba wakati wa kabla ya kuletwa Nabii Isa watu walikuwa wamesoma sana ilmu tibi, wakawa mabingwa sana katika ilmu ya udaktari. Ndio Mwenyezi Mungu akamleta Mtume Isa na miujiza ambayo ya kuwazidi wale waliokuwa madaktari. Yeye akawa mpaka waliokufa akimuomba Mungu wanahoika, akawa yeye ndio daktari bingwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akileta korona, akileta Ebola, anataka kuwaangalia hao madaktari bingwa. Mwisho madaktari bingwa wanasema maradhi haya hayana tiba. Kama hayana tiba, mbona nipiga sindano? Sijui unanifahamu? Ushathibitisha haya hayana tiba, alafu unanitoboa sindano ya nini? Si unanitafutia balaa zaidi weye? Niache tu tena nife. Tayib, anasema wama lahum fil ardhi, hawatakuwa naye katika ardhi ambayo Mungu akiamua kuleta adhabu zake, min waliyin wala nasir, ay laisa lahum man yunqidhuhum min aladhabi, hawatampata wa kuwaokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala pale atakapoamua kuleta adhabu. Fayukhlisuhum au yashfa'u lahum, akawaokoa au kuwaombea, wayunjihim, na kuwaokoa, yauma alhisabi, siku ya hisabu. Akiendelea Subhanahu wa Ta'ala kuwazungumzia wanafiki, anasema wa minhum, miongoni mwa wanafiki, man ahada Allah, yupo mnafiki ambaye alimpa ahadi Mwenyezi Mungu, alimpa ahadi Mwenyezi Mungu, la in atana min fadlihi, ikiwa Mwenyezi Mungu atatupa fadhila zake za neema, maisha yakawa mazuri na sisi tukawa watajiri, lanasaddaqanna, wallahi tutatoa sadaka, wala nakunanna minas salihin, tutakuja kuwa miongoni mwa watu wema. Maneno haya yalisemwa na mmoja ya wanafiki, alikuwa anaitwa Thaalaba. Thaalaba huyu kwa riwaya imekuja, jaa ila nabii, alikuja kwa bwana mtume, faqala ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ud'u llaha, muombe Mwenyezi Mungu an yarzukani mala, hali yangu unaiona, niombee kwa Allah anijaalie na mimi niwe tajiri. Faqala, mtume akamwambia, waihaka ya Thaalaba, hilo unaloliomba ni balaa, hiyo ni hatari. Tosheka alipokuweka Mwenyezi Mungu, qalilun tuaddi shukurahu, kichache ambacho wewe unatekeleza shukurani yake ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, khairun min kathirin la tutiquhu, ni bora kuliko kupewa mamali mengi alafu ukawa huwezi kumshukuru Mungu. Na aghadabia, Mungu akikupa mali nyingi, kupata muda wa kumshukuru Mwenyezi Mungu min fadhilihi. Na ndio maana unaona walala hoi ndio tuliopo hapa darasani kwa sehemu kubwa, hata kama unatutangulia kidogo kula mapema, lakini sehemu kubwa ni wale walala hoi, wale walio katika neema wote wako katika majukumu, wengine ya kitaifa, wengine ya kimataifa, umefahamu? Hawana muda, huwakuti darasani wenye neema zao, umefahamu? Qalilun Kichache alichokupa Allah, tuaddi shukurahu, ambacho wewe unatekeleza shukurani yake, khairun, ni bora, min kathirin la tutiquhu, ni bora hicho kutosheka nacho kuliko kupata kingi ambacho hutoweza kumshukuria Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine sisi unyonge aliyotukirimu Mwenyezi Mungu ndio uliosababisha tumtambue Mungu na tuweze kukaa muda huu hapa. Pengine lau singelikuwa hivyo, tungelikuwa tuna neema mbili tatu, tungelikuwa saa hizi pengine Entebbe, au tungelikuwa saa hizi Ngarawa, au tungelikuwa saa hizi Kiwengwa, au tungelikuwa saa hizi hapo jirani tu, umefahamu, jumba la miguu Saa hizi tunakata kibogoldi, lakini wallahi kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu akatufanya sisi wanyonge tumekusanyika hapa, pamoja na kwamba kila mmoja wetu kashatafuna shelisheli, mwingine kashatafuna kosha na muogo wa kuchemsha, lakini moyo umekinai na sote alhamdulillah. Qalilun, kichache, tuaddi shukurahu, ambacho wewe unaweza kukitekelezea shukurani zake kwa Mwenyezi Mungu, khairun min kathirin la tutiquhu, bora uwe na hicho kidogo kuliko kingi ambacho huwezi kutekeleza shukurani yake. Faqala Thalaba akamjibu Bwana Mtume, walladhi ba'athaka bilhaqi, mimi ninamuapa Mungu aliyekupeleka wewe kwa haki, la in da'auta Allaha an yarzuqani malan, ikiwa utamuomba Allah aniruzuku mimi mali, la u'tiyanna kulla dhi haqqin haqqahu, wallahi ntampa kila anayestahiki kupata haki, ntampa haki yake hiyo. Anasema bwana huyu katika hadithi, falam yazal yurajiuhu, bwana mkubwa Thalaba hakuacha kumbembeleza Mtume hata daa lahu, mpaka akamuombea dua. Bwana mkubwa fatakhadha ghanaman, akaanza kufuga mbuzi. Fanamati, wakaongezeka mbuzi, kama yamu adudu, kama vile vidudu vidogo vidogo visisimizi nini vinavyokuwa vingi, wakawa mbuzi washakuwa dhiki mjini. Fadhaqat alayhi almadina, Madina ikawa inampatia usumbufu, watu wanalalamika kwa mboga zao. Fatanaha anha, akenda kukaa mbali ya mji kidogo. Fanazala wadiyan min audiyatiha, akenda akakaa katika jangwa, katika majangwa ya Madina. Hata jaala yusalli dhuhura wal asra fi jamaatin, matokeo yake anaanza kupotea Thalaba, ikawa swala tano zote haswali jamaa isipokuwa dhuhuri na laasiri. Wayatruku ma siwahuma, nyingine zote anaswali huko huko. Thumma namati wa kathurati, kisha mali zikazidi zikawa nyingi. Hata taraka aljumaa, ikawa swala ya aljumaa haji kuswali. Waljamaa, akawa swala za jamaa haswali tena. Fasaala Rasulullahi anhu, akauliza jamani, Thalaba anaumwa, ana matatizo gani? Fa akhbaruhu bikhabarihi, wakamwambia hayuko tena hapa mjini hivyo, sasa hivi yuko Matemwe na mbuzi wake. Ushafahamu eh? Faqala, Mtume ndio akasema waihaka ya Thalaba. Ndio Mungu akaiteremsha aya hii, wa minhum, miongoni mwao, man ahada Allah, kuna watu walimpa ahadi Mungu, la in atana min fadhilihi, kama utatupa ya Rabbi neema zako kwa fadhila zako, lanasaddaqanna, wallahi tutatoa sadaka, wala nakunanna mina salihin, wallahi tutakuwa watu wema sana, kila anayepita tutakuwa tukimkatia. Hujapata tu. Thalaba alishadidia kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwa amuombee. Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuelekeza Thalaba, kidogo ambacho Allah amekupa unaweza kutekeleza shukurani zake, basi ni bora hicho kuliko kingi ambacho la tutiku, hutakuwa na uwezo wa kukishukuria. Lakini Thalaba hakuyakubali maneno ya mtukufu Muhammad Sallallahu alayhi wasallama. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema falamma atahum min fadlihi, pale Mwenyezi Mungu alipowapa akina Thalaba na wenzi wao. Akina Thalaba mpaka leo wapo. Falamma atahum min fadlihi, Mwenyezi Mungu alipowapa akina Thalaba kwa fadhila zake. Mali haipati mtu kwa mipango yake, mali anaipata mtu kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Huyu awe katika kiwango hichi, huyu awe katika kiwango hichi, si kwa sababu kasoma na huyu si kwa sababu hakusoma. Yawezekana aliyomalizia darasa la tatu akamtuma aliyekuwa na PhD, akawa mshahara anatoa aliye wa darasa la tatu. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Elewa hivyo. Kwa hivyo haupatikani utajiri kwa mipango ya mtu, wala mtu hawi maskini kwa sababu ya kukosa vision ya kuangalia usoni na maendeleo. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayeweza kumfikisha mtu mahala fulani. Na kwa maana hiyo ya mtu, hata taifa, hakuna taifa litakalosonga kwa sababu ya mipango yake, bali Mwenyezi Mungu Subhana akitaka taifa lisonge litasonga mbele, hata kama elimu zenyewe za darasa la saba. Na kama Mungu hataki lisonge, wote wawe na ma PhD na kadhalika, wamalize kabisa kusoma, lakini taifa lao litakuwa duni na maskini kama Mungu atataka wabaki hapo. Kwa hivyo Subhana anatusomesha falamma atahum min fadlihi, Mungu alipowapa neema akina Thalaba na mfano wao, min fadlihi, katika fadhila zake, ay falamma razaqahumullahu, Mungu alipowaruzuku, wa aghnahum, akawafanya matajiri, min fadlihi, kutokana na fadhila na ihsani zake, bakhilu bihi, kile walichopewa wakakifanyia ubakhili. Zile ahadi walizosema mimi nitakuwa hakadha wa hakadha wa hakadha, wakaja wakagundua kwamba watafilisika ikiwa watatoa kuwapa wale maskini, kiasi ambacho Bwana Thalaba hata Mtume anawatuma maswahaba wakakusanye zaka katika mali yake. Thalaba anawauliza wale wakusanyaji, ina maana sehemu nyingine zote mshamaliza mpaka mnakuja hapa pangu? Ehe, sasa ina maana hasa Mtume kakwambieni mwende kwa Thalaba hasa, kanitaja kwa jina hasa. Ndiyo, basi nendeni huko kwingine kwanza, alafu mmefahamu eh? Hiyo ndiyo mali fitna, kama alivyokuwa anasema almarhum Sheikh Rashid, mali fitna, umaskini fitna, watoto fitna, madaraka fitna, vyeo fitna na kadhalika, hata umaskini, ilmu fitna na kadhalika. Yote ni mitihani ya Allah. Hakuna atakayekuwa salama katika mitihani hiyo isipokuwa ashikwe mkono na Allah subhana, baada ya huyo mtu kumtaka Allah amshike mkono. Tunafahamiana? Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi, wakabadilika wakawa mabakhili kwa kile walichopewa. Watawallau, wakapuuza na kukengeuka yale yote walioyasema. Wahum muridhun, ikawa kama hawakumuahidi kitu Mwenyezi Mungu, ikawa kama hawakupata kitu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafiki hiyo ndiyo sifa yao, huwa wanaahidi, wakishakupata kile walichowekea ahadi, alafu wale waliowaahidi hawatekelezei kile walichowawekea ahadi. Ukiwauliza ugomvi. Umefahamu eh? Napigaga mfano ule wa kuku. Wajua kuku anazaa vifaranga. Kawaida ya watoto hupenda kunyonya, sio?
Sasa anapokang'atua mayai yake kuku, huwa wanamfata mama nyonyo, anawambia njooni, mama nyonyo, anawambia njooni, alafu anawambia mwanze kujitegemea toka mkiwa wadogo. Umefahamu? Ndio ile kuwapekulia pekulia na wao waige. Maana yake anaanza kuwawekea miundo mbinu hiyo. Ushafahamu? Watumie fursa. Sasa wale watoto mpaka wakianza kupata akili, huyu bi mkubwa vipi siku zote anatuambia kunyonya mtanyonya, alafu wakimwangalia manyonyo wenyewe hana. We bi mkubwa usemi kweli, anadonolewa ndo. Kumbe we huna adabu eh? Ndio dunia yetu tulionayo. Usije ukauliza ahadi yoyote uliyoisikia duniani imewekwa, umefahamu? Na ukiulizwa we utakuwa adui. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Basi bakhilu bihi watawallau wa hum mu'ridun, wakapuuza kabisa, ay a'radu an ta'ati llahi wa rasuli. Mwenyezi Mungu anasema nini? Fa'aqabahum nifaqa, Mungu baada ya hapo akawathibitishia unafiki fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao, ila yaumil qiyama. Na unafiki huo kwa ilmu za Allah anasema hautawabanduka, hawatatoka katika sifa ya unafiki mpaka siku ya Kiyama. Aijaala Allahu aqibatahum, alijaalia Mwenyezi Mungu mwisho wa udanganyifu wa ahadi zao, alijaalia nini? Rusukhan nifaqi, kuzama katika unafiki, fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao, ila yaumi liqai llah, mpaka siku ya kukutana na Allah. Watu hao watakutana na Allah wakiwa na sifa ya unafiki. Kwa nini wanakufa wanafiki? Bima bakhilu, hiyo ndiyo sababu. Albau bau sababia, bisababi ma bakhilu, kwa sababu ya ubakhili. Bima ndiyo bima akhlafu Allah, ndiyo bima akhlafu Allah, kwa sababu wamekwenda kinyume na makubaliano ya Allah. Mungu aliwapa kwa sababu ya ahadi waliomwambia kwamba sisi tutatekeleza 1, 2, 3, lakini kwa kuwa hawakutekeleza, aqabahumullahu nifaqa fi qulubihim ila yaumil qiyama bima akhlafu Allah, kwa sababu wao wamekwenda kinyume na makubaliano ya Allah. Na watu hata wakimwahidi mwanadamu mwenzao, ahadi hiyo anaingia kati yao Mwenyezi Mungu. Wasipotekeleza ahadi hiyo, wasifikiri kwamba ndiyo yamekwisha katika dunia. Kuna kesi ya kwenda kujibu. Ulimuahidi fulani utamfanyia kitu fulani, na yeye alikufanyia jambo fulani kwa ile ahadi, kwa nini hukuitekeleza? Tumalizie, fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumil qiyama bima akhlafu. Ndiyo, tayib, ndio ila yaumil qiyama pia sabaqul lisan, ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku ambayo watakutana na Allah subhana, watakwenda katika hali ya kuwa wao ni wanafiki. Kwa nini wanakufa hivyo? Bima akhlafu Allah, kwa sababu ya kwenda kinyume na makubaliano ya Allah, ma waaduhu, kile ambacho Mungu walimuahidi, wa bima kanu yakidhibuna, na kwa sababu ya uongo waliokuwa wanaishi nao, Kwa sababu mnafiki asili yake ni muongo. Shafahamu, anasema maneno matamu kukurambisha rambisha ukifikiri kuwa ni mkweli, lakini ndani ya moyo wake sio anachokizungumza kwa niaba yako. Anachokizungumza anayaangalia maslahi yake yatakuja kuwaje. Hiyo ndiyo sifa ya wanafiki, bima kanu yakidhibun, kwa sababu ya ule uongo waliokuwa wakiishi nao. Na angalia, Mungu ametumia fi'lu mudhari yakidhibun, maana yake wanafiki maisha yao yote wanaishi na uongo, ahadi zao ni uongo, kauli zao ni uongo, kila kitu wao ni uongo. Ndiyo bima kanu yakidhibun, ai wa bisababi ikhlafihim Na kwa sababu ya kwenda kwao kinyume maahadullaha alaihi min atasadduqi wassalahi, ambayo ni kutoa sadaka na kutengenea. Lakini wabisababi kadhbihim, na kwa sababu ya uongo wao, fi da'wa liman wal ihsan, katika yale madai yao ya kudai kwamba wao ni waumini, lakini wao ni watu wa ihsan, watu wema kabisa. Ya Rabbi, sifa ya unafiki ni sifa mbaya sana. Zitakase nyoyo zetu na sifa za unafiki, zitakase nyoyo zetu na sifa za uongo. Ya Rabbi, tujaalie kuwa miongoni mwa wakweli. Ya Rabbi, tupambe na sifa za ukweli. Allahumma hidna bihudaka waja'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma kfina sharra adh-dhalimin. Allahumma kfina sharra adh-dhalimin. Allahumma kfina sharra adh-dhalimin. Wakfina sharra al-hasidin. Wakfina sharra al-baghidhin. Wakfina sharra an-nammamin. Wakfina sharra ash-shayatin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.